Nimshukuru sana askofu, nimshukuru mama mchungaji, nimshukuru mtumishi wa Mungu Mwabuzi Prince, shukuru mtumishi wa Mungu Machibya, niwashukuru nyinyi nyote kwa kuwa hapa mpaka muda huu. Mmefanya jambo jema kuwepo hapa ili muweze kushuhudia jambo la kihistoria la uzinduzi wa kitabu. Nilipopata mwaliko huu kutoka kwa Mama Chudasama, alikuja ofisini kwangu akaniambia kwamba ni vizuri nikawekwa mahali hapa. Nilikubali mara moja. Nilikubali mara moja kwa sababu katika changamoto kubwa tunayokutana nayo siku hizi ni kupata wakati wa kufanya jambo. Ni kwamba uko busy wiki nzima na Jumapili peke yake ndio siku unaokaa na familia yako. Kwamba Jumapili nayo ni siku ya kazi. Kazi yenyewe ni inaitwa familia. Kwa hiyo lazima asubuhi uende kanisani na watoto wapeleke huku, nao ni siku yao ile. Ukitaka kutoka wanakuuliza baba unakwenda wapi? Lakini aliponiambia kwamba niwe hapa leo, nilikubali mara moja. Nilikubali mara moja kwa sababu wito wangu mimi ndugu yenu ni kuona Wakristo wanakamata uchumi wa nchi yao. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mwabuzi anasema, kila mmoja wetu anatakiwa kufahamu kusudi lake. Mimi mwenzenu nilijichunguza na nikagundua kabisa kwa nini nilizaliwa. Nilizaliwa kwa kazi moja tu, kubadilisha maisha ya watu. Watu watoke kwenye umaskini wafike kwenye mafanikio. Na hasa Wakristo ambao hawatakiwi kuishi kwenye umaskini na dhiki, lakini wanaishi kwenye umaskini na dhiki kwa sababu tu hawajui kanuni fulani fulani ambazo wangezitumia kwenye maisha yao, na yakabadilika kabisa na wakawa ni watu wenye furaha. Kwa hiyo nilipoambiwa nilikubali mara moja, nikasema nitakuja, na kwa kweli nilikuwa naisubiri siku hii kwa hamu kubwa kwamba ifike ili niweze kuweko mahali hapa. Nimemsikiliza mtumishi wa Mungu Mwabuzi wakati anasoma risala yake, wakati anahutubia kabla ya mimi, na bahati nzuri kitabu hiki nilikipata ofisini kwangu mapema, nimekwisha anza kukisoma kwa kurasa chache chache za mwanzo ambacho kukisoma, nimeona ni kitabu ambacho hakika kinaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu yoyote. Ndugu zangu wa Kristo, ziko kanuni. Ziko kanuni ambazo zikitumiwa na mtu yoyote yule, maisha yake ni lazima yabadilike. Ziko kanuni. Kama ambavyo kufungua briefcase yangu mpaka nikutajie namba, kwamba briefcase yangu inafunguliwa kwa namba 1, 2, 3, 4. Kama huijui hiyo siri, hauwezi kuifungua briefcase yangu. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Ziko kanuni, iko password ya maisha ambayo mwanadamu yoyote akiitumia lazima maisha yake yabadilike. Na kanuni hizi zimefichwa kwenye maandishi mara nyingi, ziko kwenye vitabu, ziko kwenye maarifa ambayo ni lazima yatafutwe. Kwa wale wanaonifahamu, maanake historia yangu ya maisha imekuwa wazi kwa watu wengi. Kwa maisha yangu yametokea kwenye dhiki kubwa sana, mimi na wazazi wangu. Zaliwa kwenye umaskini wa hali ya juu. Kwa wanaotoka Mwanza kama Mwabuzi ataelewa kama wazazi wangu walihama kutoka kijijini kuja Mwanza, wakawa wanaishi Nyakato pale Meko. Baba yangu alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kujenga Meko, kukiwa hamna nyumba ya mtu yoyote tajiri. Kwa hiyo nilikuwa nikitazama maeneo yale ya Meko yote naona ni mashamba yetu, kumbe vilikuwa ni viwanja vya watu. Akajenga kibanda kidogo sana cha vyumba vitatu vya nje, kimeezekwa kwa mabati na madebe yakiwa yamechanganywa.
Baadaye matajiri wote wakaja wakajenga pale. Nyumba ya babangu ikawa ndo nyumba ya watu maskini kabisa kuliko mtu mwingine yoyote kwenye eneo lile. Kwa hiyo tulikuwa mafukara kuliko mtu mwingine yoyote. Ukizungumza mtu wa Nyakato atakwambia hii historia. Kwa sababu maisha yale niliyoishi mimi, niliona tu kabisa siwezi kufanikiwa maishani kwa sababu baba yangu alishindwa. Kwa sababu kiongozi au mtu wa kuigwa kwa mtoto ni baba, na baba ndo kashindwa, na baba ndo kajitahidi, ndo kafikia pale, ndo mwisho. Mkiwa mnakula mezani, mazungumzo ya baba siku zote ni kwamba maisha ni magumu na kufanikiwa ni kitu kisichowezekana, fedha ni ngumu, haiwezi kupatikana. Kwa hiyo unakuwa mtoto ukiwa unaamini kwamba hauwezi kufanikiwa kwa sababu baba yako alishindwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu. Mimi ndugu yenu nikakuwa pale maskini, nazomewa na kila mtu. Mimi na ndugu zangu tunatengwa na watoto wengine kwa sababu familia za watu wengine ndio familia za watu matajiri. Tunapuuzwa, tunabezwa kila tunakopita. Na inafika mahali unakubali kwamba mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu kila mtu anasema siwezi kufanikiwa. Ndivyo ilivyokuwa. Nikienda kanisani, mchungaji wangu ananiambia nimeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Nikisoma habari za Ibrahim naambiwa kwamba mimi ni uzao wa nani? Ibrahim. Na kwa sababu mimi ni uzao wa Ibrahim, nimelelewa kama mtoto Kristo tangu utotoni, nasoma Sunday school, nafundishwa kwamba baraka za Ibrahim ni zangu, lakini haziko kwenye maisha yangu. Kwa nini kama zile baraka ni zangu, kwa nini mimi ni maskini? Nakuwa nawauliza wazazi wangu wakati mwingine, kwa nini Biblia imesema kwamba mimi ni uzao wa Ibrahim na ahadi zote za Ibrahim ni ahadi zangu, lakini kwa nini mimi ni maskini? Ndugu zangu, nikaja baadaye kugundua ya kwamba pamoja na kwamba ahadi ya Mungu ni kwamba baraka zote za Ibrahim, mafanikio kila katika kile eneo la maisha yetu ni haki yetu, bado iko kazi ya kufanya. Bado ziko kanuni ambazo ni lazima zitumike. Ni sawa na mimi nikifa leo halafu nikaacha fedha nyingi kwenye akaunti yangu, watoto wangu ndio warithi wa zile fedha. Ni kweli uongo? Lakini hawatazipata zile fedha, hawatazipata mpaka wafate mchakato fulani, ingawa ni za kwao. Hawatazipata zile fedha mpaka wapitie mchakato fulani wa mirathi. Lazima waende mahakamani, lazima waende benki, ingawa zile fedha ni za kwao, na nimeandika kwenye wosia wangu. Mungu aliandika wosia ya kwamba mali zake zote ni zetu, lakini mali zile sisi watoto wake hatutazipata mpaka tupite kwenye mchakato fulani, na mchakato huu uko kwenye maarifa, na maarifa haya yanapatikana kwenye vitabu. Ndo maana ninafurahi Mwabuzi umeandika kitabu. Umeandika kitabu kwa maana moja tu ya kuwaelekeza watu hawa jinsi ya kufikia urithi wao. Procedure ya kufikia urithi wao iko kwenye kitabu Njia za nini? Mafanikio. Hizi ndo njia za kufikia urithi ambao baba yetu aliacha, ameandika wosia. Ndugu zangu katika Kristo, kama hujafata process, ingawa imeandikwa cheki na baba yako ya dola milioni 200 kwamba huo ndio urithi wa Machibya, kama Machibya hatafata process, ataondoka hapa duniani akiwa maskini, ingawa imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mrefu niliishi kama maskini. Kwa muda mrefu niliishi kama dhaifu. Kwa muda mrefu niliteseka, ingawa sikustahili kuteseka. Kama furaha yako iko kwenye kuimba, imba. Kama furaha yako iko kwenye kufundisha, fundisha. Kama furaha yako iko kwenye kuhubiri neno la Mungu, hubiri.
Usiache kuhubiri neno la Mungu kaanza kufanya biashara kama Shigongo. Shigongo hajaitwa kuhubiri, ameitwa kufanya biashara ili akipata fedha asaidie watu wengine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sote tumeitwa kufanya jambo fulani. Kila mtu akimbie mbio zake. Ukianza kukimbiza mbio za watu wengine, yaani wewe ni mtu wa kukimbiza watu wengine tu, mbio za mwingine unakimbia unaacha ya kwako. Wako watu wa namna hiyo tunawajua. Yaani hajui anachokikimbiza kwenye maisha haya. Yeye akisikia tu, mtumishi wa Mungu kaanzisha kanisa na limekuwa na watu wanajaa, na yeye anataka kuanzisha nini? Uliitwa kuanzisha kanisa. Akisikia fulani ameanzisha biashara amefanikiwa sana, anaacha kanisa anaanza kufanya nini? Ndugu zangu wa Kristo, tumeitwa kufanya jambo fulani. Mungu atupe macho. Mungu atupe macho ya kugundua ulichoitwa kukifanya. Na utakapokijua ulichoitwa kukifanya, kifanye hicho hicho kwa akili yako yote na nguvu zako zote. Utafanikiwa tu.